Vile vile kama Dr. Magufuli, rais wa awamu ya tano ya Tanzania, anaendelea kutuangalia, basi aendelee kusikiliza na hata huu uchambuzi vile vile. Hapa studio tumemwalika Dr. Ave Maria Semakafu, mhadhiri kutoka MUHAS, lakini vile vile ni mratibu wa taifa wa Ulingo. Na pamoja pia tumemwalika Deus Kibamba, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini vile vile kabobea kwenye masuala ya katiba. Karibuni sana.
Asante
sana. Tumesikia wananchi kwenye wizara tano muhimu ambazo Azam TV tumezipeleka kwao: Wizara ya Afya, Wizara ya Fedha, Nishati na Madini, Elimu na Wizara ya Ardhi. Tuanze ya fedha ambayo ni nyeti. Nyinyi mngempendekeza nani? Tuanze na Dr. Ave.
Nadhani mambo ya kutaja majina, kwanza nashukuru kupata mwaliko kushiriki kwenye mjadala. Nadhani kutaja majina, watu wamejaribu kujadili ni sifa zipi zinazotakiwa. Nadhani tatizo kubwa ambalo liko Wizara ya Fedha ni mambo ya mchakato. Mimi kwa kweli ninaongelea, ninailaani lugha ya mchakato. Manake vitu vingi vinakwenda, kila mtu analalamika kwamba bajeti imepita, lakini utokaji wa fedha unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo mimi ninadhani kwa sasa hivi, kwa kasi hii tulioanza nayo, mtu atakayetakiwa kwenda pale ni mtu mtendaji na ni mtu ambaye ataweza kwenda na kasi ambayo inaonyesha rais wetu ameanza nayo. Kwa hiyo hilo ndio mimi langu, ninaongelea sifa badala ya kutaja mtu. Kwa hiyo kwa mtu nadhani wao wanaofahamiana wenye mamlaka ya kuteua ateue, lakini nadhani atakuwa ameelewa kilio. Mara nyingi sana uzembe unaofanyika Wizara ya Fedha ndio unaosababisha kurudisha nyuma au kukwamisha maendeleo, kasi ya maendeleo hapa nchini.
Deus, unasemaje?
Wizara ya Fedha ni wizara nyeti, kwa hivyo nitaweza pia kusema kwamba mbunge wa awamu ya kwanza itakuwa ni ngumu kidogo, tofauti na wizara hizi nyingine ambazo damu mpya inaweza kusukuma. Wizara ya Fedha kuna, unajua Wizara ya Fedha ugumu wake ni kwamba watu wanataka kupiga fedha. Sasa ukiwa sio makini, ukiwa huna uzoefu, anahitajika mtu ambaye amekwishaona fedha zikipigwa huko nyuma.
10%.
Sasa hivi itakuwa ni rahisi.
Lakini ukisema amekwishaona fedha zikipigwa huko nyuma, ni mwizi huyo ama?
Hapana, ninachojaribu kusema ni kwamba wako watu ambao pale wamekuwa wakitafuta mirija ya namna ya kuchepusha pesa, na kwa hivyo wako mawaziri wengine ambao wamewahi kujikuta wameidhinisha fedha kwa nia njema kabisa, kumbe fedha yenyewe imekwenda tofauti. Kwa hiyo mimi ningependelea Wizara ya Fedha katika wizara ambazo ingawa kwanza Wizara ya Fedha si nyeti ya kwanza. Wizara nyeti ya kwanza kutegemeana na muundo wa baraza atakaounda Mheshimiwa Magufuli, nidhani Wizara ya Mipango. Wizara ya Mipango tumeisahau miaka mingi kidogo, na namuona Mheshimiwa Magufuli akirudisha Wizara ya Mipango, maana fedha kabla hujapanga ndio fedha zimekuwa zikiletwa kutoka MDG, kutoka wapi bila mipango, ndio zinaliwa bila mipango. Kwa hivyo nadhani Wizara ya Mipango inahitajika mtu ambaye amekwishaona, msomi wa mambo ya uchumi kidogo, na ameona mipango yetu inahitaji vipaumbele gani. Lakini Wizara ya Fedha kwa kweli nisingependelea mtu mpya. Manaibu waziri tunao wengi, wako vijana wapya wamekuja, wamesoma, wamebobea, kina Cosato Chumi. Unajua majina wanayotaja watu ni yale ambayo yamezoeleka.
Yamezoeleka.
Lakini niwaambie kwamba kuna wabunge wapya, wabunge waaminifu kabisa, wabunge damu moto, wataanza kama manaibu waziri. Lakini namuona Mheshimiwa Magufuli akianza na waziri wa fedha ambaye ni mzoefu kidogo, alafu baadaye katikati ya safari kabla miaka 5 haijaisha atabadilisha na kuleta mtu mwingine. Mheshimiwa Magufuli atafanya baraza kama la majaribio, amesema mwenyewe litakuwa dogo kwa kuanzia, lakini nadhani mchanganyiko wake utahitajika, wanawake wawemo na wanaume wawemo, lakini vijana pia na watu wa makamo pia.
Wapo wanaosema wanatabiri ama kudadisi pengine hiyo wizara ambayo inaitwa nyeti, Deus ametuongezea, anaona wizara nyeti ni ya mipango.
Ndio.
Hiyo wizara inayoitwa nyeti ya fedha asimame mwenyewe, anafungwa na sheria, na ikiwa akasimama mwenyewe, mnaonaje uendeshaji wake?
Mimi nadhani kwa nini wanasema asimame mwenyewe?
Ni kwa sababu wameona yani mambo hayaendi. Na in fact ukikaa ukasikiliza malalamiko hasa katika sekta ya serikali zilizo chini, ofisi nyingi ambazo ziko chini ya serikali zinalalamika kwamba jinsi wanapanga mipango, ndio kama anavyosema wizara ya mipango hamna, ni wizara ya fedha. Sasa kwa ajili ya uratibu unaolegalega, unaomba hela za mwezi wa 7 zinakuja kutoka mwezi wa 9. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kitu, lakini watu wamevutiwa. Naomba niwe mkweli, watu wamevutiwa. Ni wiki moja hii ya pili wamevutiwa na kasi. Akisema hapa kifanyike, kinafanyika hapo hapo, hamna cha mchakato, hamna cha kusema twende tukaangalia utaratibu. Sasa nadhani hiyo ndio iliyowavutia watu kusema ile wizara afadhali aishike mwenyewe ili mambo yaweze kwenda kwa wakati. Mkutano bajeti inapangwa inamalizika kwa mwezi wa 7, lakini unakuta mpaka mwezi wa 12 wanasema subiri kwanza tutengeneze allocation. Sasa hicho nadhani ndio watu kimewakera, wamepelekea kwamba sasa hivi tunaona rais ambaye anaongea na kinafanyika, basi aishike ile wizara. Na nadhani wanataka kuiga mfano wa Nigeria ambako Buhari kajiamulia wizara ya mafuta yangu mwenyewe na yeye kwa ajili ya kuona ulaji ili aweze kusukuma.
Buhari
Kwa hiyo nadhani ni hiyo inazidi kudhihirisha kwamba Watanzania wamechoka.
Deusi, kwenye wizara kama ni ya fedha ama ni ya mipango ambayo unaiona ina umuhimu zaidi, asimame mwenyewe?
Labda hilo mimi ningependa, mimi ni muumini wa mifumo na nimekuwa Afrika, sijui kuna nchi kama sijaiangalia inapounda serikali, nimechunguza sana. Tabia hii ya kupendekeza kwamba awe mwenyewe, asimame mwenyewe, ni tabia kama ya mkiamua hapa Azam TV mtangazaji mmoja mzuri awe mwenyewe kila siku. Inakuwa si tabia inayotoa nafasi kwa ajili ya wengine kuweza kubobea katika maeneo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri Mheshimiwa Rais, kazi ya urais ni ngumu ya kutosha. Mheshimiwa Rais ana kazi ya kupanga safu. Kwa hivyo kusema Wizara ya Fedha ashike mwenyewe, unaweza ukajikuta kunaanza matatizo. Nataka niseme kwamba mfumo aliyouanzisha Mheshimiwa Magufuli, Mungu akimjali akaendelea nao hivi, utamaduni huu ukatoka kwake ukaingia kwa mawaziri. Make waziri asiyefanya kazi kwa wiki moja tu atajikuta yuko matatani. Kwa hivyo nadhani tunayo majina. Unajua watu wameishiwa majina. Wameishiwa majina ya wachapakazi, ndio maana wanamfikia Mheshimiwa Rais. Lakini majina yapo mengi. Kuna wabunge 300 karibu 90. In fact wamezidi kidogo 390. Tuna wabunge tena, Mheshimiwa Rais ameteua mmoja tu katika 10. Kwa hivyo hata Mtanzania aliyoko hapa studio akimtaka Mheshimiwa Rais, hata kama si mbunge, Mheshimiwa Rais anaweza kumteua kuwa mbunge, ndipo akampa nafasi kwenye wizara. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiria kwamba hii ya kusema wizara fulani apewe mwenyewe, Watanzania wapo. Kwa hivyo ningependa tu utaratibu utakaowekwa. Ndio maana si wengine tumefikiri wizara nyingine muhimu sana kwa mageuzi anayotaka Mheshimiwa Magufuli ni Wizara ya Katiba na Sheria. Wizara ya Katiba na Sheria akianza na kukamilisha ule mchakato wa katiba, waziri huyo aanze na ule mchakato ili umsaidie Mheshimiwa Magufuli aliyeahidi kwenye kampeni mageuzi na ameanza kuyatekeleza. Nadhani na yenyewe hiyo ni nyeti sana. Kwa kweli mtakuja kugundua baadaye kwamba wizara nyeti zitakuwa nyingi kidogo, kwa sababu ni mfumo kugeuza kabisa kabisa.
Tuliangalie hili la hawa wabunge wapya, ulikuwa umeanza kuwagusia Deus.
Ndio.
Hawa wabunge wapya majina ni yale yale, lakini kuna wapya ambao pia watu hawajawajua. Ikatokea
Wako wabunge ambao wamepatikana. Unajua waziri ni mtu ambaye anahitaji kuwa mtu ambaye anaonekana amekuwa na rekodi ya uaminifu katika siku za nyuma. Ni mtu ambaye anaonekana atakuwa mtumishi kuliko kuwa bosi.
Bosi.
Ni mtu ambaye ataweza kuwa na mawasiliano ya uhakika na kuweza kutunza siri za taifa letu. Kwa hivyo ni mtu ambaye anahitajika wa namna hiyo, na elimu yake hapa sasa ndio hatuzungumzii elimu ile ili mradi shule, tunazungumzia shule kidogo, kwa sababu kama mnavyojua waziri atahitajika kutuwakilisha kwenye maeneo fulani fulani. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiria majina ninayoanza kuyafikiria ambayo mapya watu hawajayasikia. Kwa mfano nawajua vijana, kijana mbunge wa huko Mafinga kwa mfano anaitwa Cosato Chumi, kijana mzuri kabisa, ameshatajwa na watu wachache ambao wanawafahamu, lakini labda hatuwatendei haki sana wabunge wengine wapya ambao na wenyewe majina yao yangeweza kutajwa. Mimi Shauri Azam TV, hebu tumuone Mheshimiwa Rais. Yeye anayo majina yote. Ana mafaili na CV zao zote. Na anayo majina hata ya wasio wabunge. Tumpe pumzi kidogo, ni vizuri wananchi kushauri. Na hata sisi tunashauri hivyo. Sisi tumedhani ambacho tunaweza kuchangia vizuri hapa ni vigezo. Vigezo ni jambo la msingi sana, lakini Mheshimiwa Rais mafaili yote anayo, yataibuka majina, mtashangaa kabisa kabisa. Kuhusu lile la kwamba labda Mheshimiwa ateue na mawaziri kutoka upande wa pili, lile kidogo kikatiba litakuwa gumu kwa sasa.
Na ndio nilikuwa nataka kuligusia Tusiliache likaenda hivi hivi kwa sababu wananchi wameligusia, basi na sisi tuligusie. Anaweza akachanganya kutoka upinzani. Tulijibu hili hata kwa dakika moja. Dr. Ave, hujazungumza.
Kwa siasa za kwetu za Tanzania na mfumo wetu haiwezekani, kwa sababu mpaka pale unajua wale wanaosema kwamba wana mchanganyiko katika baraza la mawaziri, mfumo unaruhusu. Lakini bahati mbaya kwa sisi kwa hapa Tanzania, na nadhani umeona hata siasa zetu ni siasa fulani ambazo ni za timbili timbili. Sasa wewe tayari umeshachaguliwa, ukishateuliwa kuwa waziri, ina maana unaenda kuitetea serikali yako, wakati huku kuna tamko likitolewa na chama kwamba leo kitaeleweka, inabidi kieleweke. Nadhani hata kwa waliokuwa wanaongea nadhani kidogo wamepitiwa, kwa sababu kwa staili ambayo tumeiona katika bunge la 10 na hili linaloendelea sasa hivi, misimamo ya vyama ndio inayoongoza. Na hiki ni kitu kingine ambacho kinahitajika, na nimefurahi sana kwamba rais siku ya kuzindua bunge kasema hii mambo ya misimamo ya vyama, hii mambo ya vijembe na nini ishi, lakini kwa sasa hivi sidhani kama tumefika mahali
Sasa Dosi, limalizie hili na muda na wenyewe unatubana. Sasa kwa kasi anayoenda nayo na tayari ameshatamka hata majukwani, waziri atakayepewa nafasi ya kwenye baraza langu hakikisha anafanya kazi kweli kweli.
Ndio.
Huoni kama itatisha wengine kufanya kazi? Waziri una mvuto kwa kiasi hiko tena kwa sasa hivi?
Waziri bado utakuwa na mvuto bwana. Kuna watu wanajua kutumikia kafiri apate mradi wake.
mradi wake sana.
Mawaziri bado watatamani, lakini nadhani kwamba kutakuwa na nidhamu.
Yes.
Kutakuwa na nidhamu, na hiyo ndio watu wa Tanzania wameisubiri kwa muda mrefu sana. Kwa kweli uwaziri, ukiteuliwa kuwa waziri, utakuwa unajua kabisa kazi yako wewe sio kupiga pati za nguvu. Kwa sababu ameonyesha mfano katika siku tatu tu kuna pati zimevunjwa, zimenunua vitanda tayari, sherehe zilizokuwa zinakula milioni 500 mpaka 900 zimeahirishwa.
Kwa hivyo kuteuliwa
Kwa hiyo nadhani hawa mawaziri watahitaji kuwa na nidhamu. Nidhamu ninayozungumza sio nidhamu kwa Mheshimiwa Rais. Nidhamu kwa Mheshimiwa Rais sawa, lakini nidhamu kwa taifa, nidhamu kwa matumizi, na
Yes.
Naam.
hilo ndio muhimu zaidi.
Asante sana. Hapa studio mjadala wa mafikirio ama matazamio ya baraza la mawaziri ambao tumeuanzisha wenyewe Azam TV na tukawapeleka kwa wananchi na kualika wachambuzi, ndio hilo. Kwa hivyo kazi ya mwisho ni ya rais mwenyewe. Tulikuwa naye hapa Dr. Ave Maria Semakafu. Yeye ni mratibu wa taifa ulingo, lakini vile ni mhadhiri wa MUHAS, na Deus Kibamba mchambuzi wa masuala ya siasa vile vile ya katiba. Mimi